Hazina documentary lakini zina album. Maalbamu ya kufunua funua hivi pa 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 pa. Wanayo. Sisi tunatengeneza documentary. Documentary ina maana gani? Vizazi na vizazi vitabaki wana switch tu. Tui. Unaona Yanga Yanga Africans. Wenzako wanafunua album, unalamba mate album. Album. Watu wana maalbum. Yanga inaenda kuandika history. Ukienda nyie hamjasafiri, si tumeenda Ulaya huko. Ukitaka kuiona Manchester United, ufunue album, una Google unaandika Manchester United, you got me the nini? Manchester United, I give him my documentary, inatoka wow. Anatoka pale Eric Cantona, unaona historia ya Manchester United. Unamuona Eric Cantona. Ukitaka Manchester City unabonyeza tu documentary. Na ndio sisi Yanga tunataka, ukitaka kumuona Method Mogera unabonyeza tu documentary Method Mogera, Amis Gagarino, Justin Mtekere, unabonyeza tu Isa Asmani, unabonyeza tu, unabonyeza manenda. Sasa wenzetu wana maalbum. Tuwaombee nao. Unajua kuiga sio dhambi. Juzi wameiga Kamwe. Mimi nacheka sana. Sasa hivi nao wasanii wa Tanzania nao wanakuwa eti wanahama, wana hasira. Huwezi ukamwacha mama yako akiwa na afya njema. Mama yako akiwa na afya njema, ana umri mzuri, ana kila sifa, eti ukampenda mchepuko wa baba yako. Mama anabaki kuwa mama. Mchepuko wa baba yako ni emergency, lakini kiroho unampenda baba yako. Lakini kwa kuwa baba anamletaleta mchepuko nyumbani, unamwamkia mchepuko. Nadhani mmenielewa. Mama yako anabaki kwa mama yako tu. Mchepuko wa baba sio mama yako. Muda wote baba anaweza kumwacha, lakini roho ipo kwa mama. Kwa hiyo documentary hii tuseme siku ya Jumatatu, kwanza inatuonyesha ni jinsi gani Yanga ilipita milima na mabonde. Documentary hii inatuonyesha jinsi gani rais wa Yanga Engineer Hersi alivyopambana mpaka kutuheshimisha wana Yanga kwa Tanzania hii. Inatuonyesha kwamba ni jinsi gani hawa kina Kamwe, hawa wakurugenzi wana Yanga wote jinsi gani walivyopambana. Unajua kuna muda kuishi na binadamu ni kazi sana. Kuna muda walitofautiana na watu, kuna muda waligombana, yaliyotokea, ya wale waliokimbia, ya wale walioiona Yanga haifai, wale walioisema Yanga, lakini leo wanaenda kuiona kwenye documentary. Hii documentary nyie, mimi nawaambieni hii documentary mimi nimeona, nimeiangalia hii documentary. Nimejikuta kuna tumbo, kwenye utumbo wa binadamu kuna kitu kinaitwa estressants.
Ndio, ndio. Ndio.
Mshtuko. Mimi nimeiangalia hii documentary kiboko. Kiboko.
Inaitwaje hiyo?
Estressants.
Sawa.
Kiboko. Mimi nimeona jamani kiboko. Yaani unaangalia kitu kina ladha. Unakiona kitu kina ladha. Na kwa nini sisi tuko hapa? Sisi ndio wataalamu wa industry ya vitu vizuri. Kizungumzia tamthilia za nchi hii sasa hivi Ghana, Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda ndio tunaongoza Tanzania industry kuonyesha. Kwa hiyo wametuita hapa kwanza kama mashabiki. Lakini pili ni watu tunaopenda vitu vizuri. Wangetengeneza kitu kibaya tungewa ignore. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuambia kwamba kitu kilichotengenezwa mule ni sahihi. Na sisi tuna msimamo, tunaipenda Yanga kwa dhati. Yanga ndio klabu ya kwanza. Nyie hivi vitu hii nawaambieni, lakini msirekodi iko chini chini na wanongoneza. Yanga ndio klabu ya kwanza rais ya Yanga kusimama katikati ya marais wawili. Mtajie rais gani alifanya hivyo? Watatu. Marais wa nchi watatu, siri yenu lakini msiseme sana hii watakasirika wenzetu. Marais watatu, president, mapresident watatu wanamuongelesha yule rais tukizungumza wow hizi Yanga, Yanga, Yanga Africa. Sasa hivi ukienda Malawi pale ukisema tu Yanga uingii bila visa, unaambiwa pale bwana wewe ingia tu. Ukienda Marekani pale ukisema wewe ni Yanga Africans unaambiwa hamna haja ya visa, ingia tu. Kwa sababu Yanga limekuwa likubwa mno, is big Yanga. Sio mchezo.
Sasa wenzetu wanakutana na rais wa Mbagala, wahuni tu watakuja kukabwa. Wewe kuna rais anakaga Mbagala, rais wa Temeke, rais wa Zabao. Kwa hiyo twende tukaangalie documentary. Haya mengine yote hondo hondo.